Shwari.
Shwari.
Mambo yanasonga.
Mambo yanasonga, mambo yanaenda, dunia inaondoka tena.
Bila shaka yoyote.
Ya, bila shaka.
Rasmi tarehe ya Simba Day ni Agasti 8 2026 kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Ndio.
Mnyama Simba ameweka hadharani tarehe ya Simba Day.
Nimekuja hapa hapa.
Kwenye press ulikuwepo.
Nimekuja kwenye press kwa sababu habari zenu sometimes nyinyi za waandishi siziamini amini. Kwa hiyo kuna muda nimekuja mwenyewe hapa hapa jikoni kuona leo klabu inasemaje, leo klabu ina nini, leo klabu inazungumza nini. Kwa hiyo nimekuja hapa, nimepata taarifa, nimeona, nimeshiba. Furahi sana.
Sawa, kwa namna ambavyo Ahmed amezungumza mambo mengi sana kwa sababu hiyo hiyo Agasti 1 ni pia ni uzinduzi wa jezi. Tuzungumze kwanza wiki ya Simba, ile wiki ambayo inakuwa na shamla shamla ya mnyama inakuwa ni wiki ya Simba hadi tarehe 8 yenyewe.
Sikukuu, wiki ya sikukuu. Unajua tunapoongelea kati ya sikukuu kubwa Tanzania, ukitoa sikukuu za kidini, Krismasi, Pasaka, sikukuu ya Idi, sikukuu inafuata ya ukubwa zaidi hapa ni Simba Day. Tanzania nzima. Inapokuja Simba Day ni sikukuu kitaalamu tunaita holiday. Au sio? Sikukuu kubwa ambayo Watanzania wengi tunaipenda hii sikukuu. Sikukuu ambayo wana Simba tunapika mapilao, tunashiba, tunakutana wana Simba, tunazidi kujuana, familia zinajuana, au sio? Kwa hiyo tunafurahi hii wiki nzima ya Simba Day, tunazidi kusurvive, tutasurvey wana Simba, tutazidi kujuana. Kitu kikubwa. Yeah.
Sawa, kwa namna ambavyo mambo yanaendelea kwa wekundu wa Msimbazi Simba, mnyama Simba anaondoka kuelekea Rwanda kwa ajili ya mashindano ya CECAFA. Ni full mkoko.
Ya, tunaenda mimi naona mashindano kama pre-season tunachukulia. Tunaenda kuimarisha timu yetu zaidi. Hatuyachukulii poa ya mashindano kwa sababu yanaenda kututengenezea timu yetu kama pre-season. Simba Sports tunaenda kushiriki katika michuano ya Kagame na tunaamini tutarudi na hiki kikombe. Kwa hiyo tunazidi kuitengeneza timu yetu kwa sababu tuna michuano mikubwa mbele ya klabu bingwa, tuna michuano ya ligi kuu, tuna michuano tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaenda kuijenga timu yetu na wachezaji kwenda kuzoeana katika wachezaji wapya pamoja na kujumlisha wachezaji wa zamani, kwenda kupata ile tunaita organization au compound ya wachezaji. Kwingine wachezaji wapya wanaokuja waingie katika mfumo moja kwa moja. Mara nyingi napenda kuzungumza kwamba Simba sasa hivi tunasajili wachezaji ambao wanaingia katika mfumo moja kwa moja, tuite wale wachezaji wa kuungaunga. Kwa hiyo ndio wachezaji wetu tunaamini wachezaji wazuri wenye quality, wachezaji wakubwa wametambulishwa Simba Sports Club na wengine wanazidi kutambulishwa ndani ya Simba Sports Club.
Inaonekana mnyama ni kama yupo serious kweli.
Si umeona wachezaji hawa kwanza waliotambulishwa, si umewaona? Hao na mashaka nao. Hao watakaoungana na wale wachambuzi wanaosema kwamba wachezaji wanaotambulishwa Tanzania sio wachezaji, kwamba bado Simba wanasajili wachezaji wa kawaida. Tuache kudharau wachezaji. Umeelewa? Sisi tunaangalia mchezaji mwenye quality, tuangalie nchi mchezaji anapotoka. Inawezekana kwa anatoka nchi kubwa lakini kwa mchezaji wa kawaida sana. Lakini leo hii tunasajili wachezaji kutoka hapa hapa Tanzania. Wachezaji wengi wamesajiliwa wazuri, pia naamini wanaenda kuleta manufaa makubwa katika timu yetu ya Simba Sports Club. Yeah.
Selemani Mwalimu ameongezwa kandarasi leo kuendelea kubakia Simba ndani ya mwaka mmoja.
Jicho la kocha hilo, jicho la kocha. Kocha kaangalia kwamba Selemani Mwalimu ni namba 9 mzuri na ataenda kufanya maajabu makubwa msimu ujao. Selemani Mwalimu ndo anaenda kuwa top scorer wa msimu ujao. Atakuwa na magoli mengi zaidi ya magoli 20 na kuendelea. Msimu huu alicheza kwa ajili ya msimu uliopita, alicheza kwa ajili ya kuisoma ligi kuu kwa sababu Selemani Mwalimu hakuizoea sana ligi kuu. Kwa hiyo kaisoma ligi kuu kashaielewa. Kwa hiyo msimu ujao ndo anaenda kuwa mchezaji mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara Selemani Mwalimu. Hakuna namba 9 ambaye anaweza kumfikia Selemani Mwalimu, hakuna mchezaji wa kumfikia Selemani Mwalimu katika eneo la ushambuliaji. Yeah.
Kwa hiyo mmebakisha mali kweli kweli.
Ya mtu na nusu. Selemani Mwalimu tumebakisha mali pia. Kumbuka huyu ni mchezaji wa Wydad. Timu kubwa, hakuachwa. Hakufukuzwa Wydad.
Kwa mkopo.
Yule kaja kwa mkopo. Atofautisha na wachezaji waliotimuliwa. Kuna mchezaji katimuliwa kule Wydad, hana timu, anacheza ndondo sasa hivi, anacheza mabonanza. Unamwona, si unamwona mabonanza au hujamuona? Ulimuona bonanza la samaki basi bonanza gani? Mchezaji mkubwa huwezi kumuona anaenda kucheza bonanza. Hauwezi kumuona hata siku moja. Quality player, international player, mchezaji wa kimataifa, professional player, hauwezi kwenda kucheza mabonanza. Umeelewa? Selemani Mwalimu ni mchezaji wa Wydad, anacheza Simba kwa nini? Kwa mkopo. Achana na wachezaji waliotimuliwa kwa Wydad. Umeelewa? Aziz Ki kafukuzwa kule Wydad. Katimuliwa, kapoa vilago, katoka.
Toka kafurushwa, umeelewa vizuri. Selemani Mwalimu sisi tumeenda Wydad na bilioni 3 kumsajili, wamekataa. Tumeenda na bilioni 3.
Nasema muongezela.
Wamesema sisi hatumuuzi, kama kwa mkopo cha acheze kwenu. Ila sisi tuna kazi naye. Kwa hiyo iko ni kitu kikubwa, ni tofauti mkubwa, impact kubwa. Angalia kwamba Aziz Ki Wydad kafukuzwa, katimuliwa. Selemani Mwalimu katolewa kwa mkopo, hataki kumuuza. Umeona vitu vile tofauti hivyo, ndio utakuja kugundua quality iko wapi. Unaona kabisa kwamba sisi tuna mchezaji ambaye timu yake ni Wydad. Kabaki Simba tumeachiwa kwa mkopo. Wao mchezaji wao katimuliwa kule, hafai kucheza Wydad. Ndio huyo hapo unamuona. Yeah.
Libasa Gwe, Anset Aura bado wapo sana Simba kupitia kauli ya meneja habari na mawasiliano wa Simba.
Sana. Wewe unafikiri kwa akili yako Simba wanaweza wakamwacha Asante Aura au Rebasi? Wachezaji ambao wenye quality. Sisi tunahitaji wachezaji wenye quality. Simba slogan yetu tunataka wachezaji wenye ubora mkubwa, wenye quality kubwa. Unamwachaje Asante Aura? Unamwachaje Lebasi Agwe? Unamwachaje mchezaji wa design hiyo? Unamleta nani? Kwa sababu Lebasi ndio wachezaji level tunataka sisi. Wachezaji ambao wanatakiwa na Mamelodi, mchezaji atakuwa na nini Al Hilal, wachezaji wanatakiwa na wale Waarabu wa Misri wanatakiwa wale. Kwa hiyo unamwachaje mchezaji wa design ile pale? Lazima baki Simba Sports Club uongezee nguvu nyingine. Mimi mwenyewe ningeshangaa ningemwona Asante Aura aondoke. Ningeshangaa ningemwona Lebasi anaondoka. Ningeshangaa na kujiuliza maswali makubwa. Kwa nini Aura aondoke? Kwa nini Lebasi aondoke? Wakati wachezaji hawa ndio wachezaji wenye quality kubwa na ndio wachezaji tunataka sisi, wachezaji design hii, au sio? Leo unapomwacha Asante Aura, unapomwacha Lebasi Agwen, nitakushangaa. Lakini kama viongozi wa Simba wameamua kuwabakisha wachezaji Asante Aura, Lebasi, ni kitu kikubwa. Ni mara mia tusisajili mchezaji. Mimi nakwambia mara mia tusisajili mchezaji yoyote kuliko kumwacha Lebasi.
Yaani usiongeze mchezaji.
Yaani mara mia, yaani ukiniambia tumwache Aura na Lebasi tusajili wachezaji wengine au tuache kina Lebasi tusisajili wachezaji, mimi nachagua waache kina Lebasi tusisajili wachezaji kuliko kuwaacha.
Lakini unaambiwa Simba nyewe mkifika bei tu.
Narudia, kama itatokea uniambie chagua Mandala, tumwache Aura, tumwache Lebasi, tumsajili wachezaji wengine, au tuwaache, yani kina Aura aondoke, Lebasi aondoke, tusajili wachezaji wengine, au Aura abaki, Lebasi abaki, alafu tusisajili, bora nini? Mimi nakwambia mara mia tumbakishe Aura na Lebasi tusisajili. Yaani mara mia Simba tusisajili kuliko kuwaacha hawa wachezaji. Ni wachezaji wa daraja la kubwa, unasikia? Wachezaji wa daraja la kubwa, high standard bridge.
Ni daraja kubwa au daraja la kubwa?
High standard bridge, wachezaji wa daraja kubwa, yani wa daraja kubwa la juu, level kule juu.
Hapo sasa
Umeelewa vizuri? Hauwezi kufananisha na mchezaji mwingine yoyote hapa Tanzania. Umeelewa vizuri? Hawa wachezaji wa daraja kubwa ambao tunatafuta sisi, hii ni nuru tumepewa na Mungu, hawa wawili hawa.
Lebasi na Aura.
Na Aura. Ukimjumulisha Mpanzu, ukimjumulisha na wachezaji wengine, unakuja kupata Simba yenye nguvu kubwa.
Nyie mnafikaga bei bana. Anasema Simba wachagi hela, timu ikija nyepesa wanawachia wachezaji.
Inategemea mchezaji wa design gani, inategemea. Yaani inategemea ukiona tumekuuza Simba. Ukiona tumekuuza, wewe tuna mashaka na wewe. Haura hawezi kuondoka Simba, Rebasi hawezi kuondoka Simba, Mpanzu hawezi kuondoka Simba. Tunazidi kuongeza nguvu ndani ya Simba Sports Club. Yeah.
Lakini wachezaji wa kigeni watazidi. Sababu hivi sasa
Wewe unajua tunamleta nani? Mpaka sasa hivi wewe unajua nani anakuja Simba?
wachezaji wa kigeni mawinga wawili Kaleso, lakini winga moja kutoka Kaleso atatambulishwa muda wote.
Nani? Tetesi. Katambulishwa. Saa ngapi wewe nani kwakwambia? Habari za Simba huwezi kuzipata Singano, utakuja kupata dhambi. Singano utaitwa uojiwe, habari umeitwa wapi hiyo? Simba mchezaji anatambulishwa, angalia katika peji ya Simba, angalia kwenye Simba hapo ndio utapata taarifa ya Simba.
Wewe mjui Kaleso?
Hizo habari za kwamba si Kaleso, si nani, subiri klabu itambulishe. Umeelewa vizuri?
Shalulile
Hizo ni taarifa ambazo zisubirie. Yaani kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi tumeonyesha dalili za kumtaka Shalulile. Kuna timu naye imejipendekeza naye inajifanana inamtaka. Uwezo hawana. Yule bilioni 3 cash, bi hizo 3, mshahara milioni 150 kwa mwezi. Kuna timu ambayo inaweza ikatoa hela hiyo. B3, Shalulile B3, bilioni 3 na pointi. Umeelewa vizuri? Shalulile bilioni 3 na pointi. Mshahara milioni 150. Kuna tajiri wa kufanya hivyo? Simba huku kuna vita matajiri. Simba huku kuna matajiri wanashindana baba. Sio matajiri wanapenda sifa. Matajiri wanapenda sifa. Wewe umeona juzi Katoro tajiri kaongea kule watu wanamwaga hela sifa. Ndio uzuri wa Simba. Simba kuna matajiri wana vita.
anamwaga pesa.
Wolf, tunasema wolf rich. Kitaalamu mdogo wangu, vita
Wewe Shalulile ni swala la muda.
vita matajiri. Jeruti katia mabilioni ya hela. Mo kakasirika kamkana katia mabilioni ya hela. Jeruti anauliza Simba, Mo kaeka shilingi ngapi? Kaeka bilioni 5 naye kamka katia hela. Mo anauliza shilingi ngapi? Kwa hiyo kuna ile ushindani Simba Sports upo. Kwa sisi mchezaji wote aliyoko mbele yetu sisi tunamtaka tunamchukua.
Yote
Yani sisi yani kazi alopa Steve Barker ni moja tu. Kaambiwa angalia dunia nzima mchezaji unaomtaka wewe.
dunia nzima, yani ukijumlisha ligi bara.
Sisi tuambie dunia yote, hata kombe la dunia angalia dunia nzima unamtaka sisi tuambie. Yaani ukiona mchezaji Simba tunamtaka, hakuna timu ya kutuzuia. Sisi tunamchukua. Kwa hiyo Steve Barker kazi yake tu kusema mimi namtaka yule pale. Kaja Simba. Yule pale kaja Simba. Hata ikitokea bahati mbaya akasema namtaka Messi, anakuja Simba. Yaani ikitokea tu bahati mbaya andike tu kwa Messi, mimi Messi namtaka, anakuja Simba. Na vile na ubora wake ule ule. Yeah.
Yanga nao wanashusha vyuma. Nimeona wachezaji watatu mpaka hivi sasa, Chuga Boy, Seka kutokea Mashujaa.
Unajua kwa tuache siasa tuongelee mpira. Umeona Yanga ilivyo? Yanga inahitaji maboresho makubwa. Sibezi wachezaji wanaosajili, sibezi. Sisi Simba tunaongezea, umeelewa? Yaani sisi Simba tuna uwezo kwenda na kikosi kile kile msimu ujao. Wao wanahitaji maboresho makubwa. Sisi furaha yetu ndio ile wanaofanya wao, ndio furaha yetu sisi.
Lakini usajili ambao wanaufanya wao, wewe unauzungumzia
Ndio furaha yetu sisi. Ile ndio furaha yetu sisi ile.
usajili ambao wanaufanya kivipi yani?
Ndio furaha yetu sisi. Yaani wewe waambie hivi, Simba furaha yao hiyo mnachofanya nyinyi ndio furaha yetu sisi ile. Yaani sisi kwetu ile ndio furaha. Kwa sababu hebu nikuulize swali moja. Timu kuna mchezaji ambao ukimtaja unaogopa. Mfano Simba ukitajua Chama, ukitajua Rebase, ukitajua Aula. Yanga misimu minne, sijui mitatu, ukitajua Pacome ndio mchezaji hatari. Uongo kweli? Msimu ujao Pacome anacheza?
Hayupo. Msimu ujao Alani Okello ndio jina tishio.
Hayupo. Sasa wewe Okello alikuwa yupo kwenye, yaani Okello alikuwa backup. Unajua kuna kitu lazima ukielewe. Okello kipindi anang'aa, nyuma yake alikuwa nani? Alikuwa Pacome. Pedo Zuzwa ndo alikuwa nyuma, ndo namuona Okello. Msimu ujao una Pacome. Sisi ndo tunafurahi usajili wao kama ule, tunataka kama vile.
Sasa hao wachezaji watatu ambao wametambulishwa wewe unawazungumzia?
Ndio furaha yetu sisi. Tunataka vile vile.
Yaani nataka comment yako, ni wachezaji wa namna gani?
Ndio maana nimekwambia ndio furaha yetu, waendelee kusajili vile vile. Ndio furaha yetu sisi. Waendelee vile vile. Vile vile waendelee Chuga Boy, sio akamlete sijui nani, walete. Si ndio furaha yetu.
Unawajua kwanza?
Tunakumbusha sisi tunaboresha timu. Sisi hatutengenezi timu, tunaboresha. Wao wanatakiwa ibomoe timu na kuitengeneza. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo usimuigie Simba kumleta Simba designer Chuga Boy. Sisi kuna replacement pale, wapo wachezaji ambao wana ubora wao na quality yao. Kwa hiyo kama tuigia sisi tuende hivi hivi, ndio furaha yetu sisi. Sisi tuna furaha tu. Sisi ndio furaha yetu hivi hivi. Kwa mtambulisho mwingine Chuga Boy mwingine wamlete.
Usajili bwana, usajili wa kocha.
Sawa. Uona sajili kocha jina hata yule kocha anamjua Chuga Boy. Yule kocha uliyemleta anamjua Chuga Boy. Kocha wao anamjua Chuga Boy.
Kwa huu usajili kafanya nani?
Wao ndio waulize kafanya nani? Kocha kaja juzi Chuga Boy anamjua Chuga Boy kocha. Sisi Simba tushavuka. Sisi sasa hivi tunamsikiza kocha tu sisi. Kocha anataka nini? Analeta mchezaji mwenye ubora mkubwa. Sisi bwana hataki kujifananisha na wao. Yaani sisi huwezi kutuweka chungu moja na wao. Sisi tuna mifumo yetu na wao wana mifumo yao. Furaha yetu sisi ndio ile wanaofanya wao, ndio furaha yetu sisi. Sisi tuna furaha, tuna happen. Jezi za Simba msimu huu za hatari zinakuja mdogo wangu.